Anapolituma neno lake anategemea ya kwamba litafanya sawasawa na yale makusudi aliyolituma kwalo.
Tena makofi kwa Yesu. Kuwa nawe ni bora kuliko
Kwa hiyo tumepewa neema na Mungu mwenyewe ya kuchagua kipi tuseme, kipi tujisemee.
Twende, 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 twende. Yesu, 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 Yesu.
Hakuna mwanadamu anayeruhusiwa kuongeza kitu chochote juu ya neno la Mungu.
Ongeza tena makofi kwa Yesu. Washindi wapige kelele kwa Yesu. One more time, one more time. Inua mikono yako tupige shangwe kwa Bwana. Wamama vigelegele viko wapi? Ongeza tu, ongeza tu. Ongeza tu kwa ajili ya Bwana. Haitoshi, ongeza, ongeza. Haitoshi, ongeza, ongeza. Ukiweza kuruka, ruka kwa Bwana. Ukiweza kuruka, ruka kwa Bwana. Yesu ni Bwana.
Kwa wingi wa huruma na wingi wa fadhili zako. Asante zaidi sana kwa upendeleo wa kipekee mno uliotupa tena kwa siku hii ya saba ya kuwa nyumbani mwako ili kukuabudu, kukuadhimisha wewe peke yako. Tunachofanya mbele yako e Bwana ni kuzidi kuliadhimisha jina lako lililo kuu, jina lako lililo takatifu, zaidi jina lako linalopita majina yote, jina lako lililo fahari yetu, jina lako litupasalo kuabudu kwalo. Tunamwomba Roho Mtakatifu ahusike na ibada hii, ayafunue yale tusiyoyajua, kwa maana neno lako la Zaburi 32 mstari ule wa 8 unasema wazi ya kwamba huyo Roho atatufundisha, atatuonyesha na kutushauri. Tunamhitaji sana huyo Roho wako kwa siku ya leo, ili tupate kupokea yale ambayo yatafanyika faida kwetu kwa siku zilizoko mbele yetu, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Naomba sema tena amen. Naomba ukae. Ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sina tena haja ya kujitambulisha, bali nataka moja kwa moja tuingie kwenye ujumbe wa neno la Mungu, ujumbe ambao ni maalum kwa ajili ya mfungo wetu wa siku 40. Nikiwa nimepata nafasi hii katikati ya mfungo na mimi kuwa sehemu ya kukumegea sehemu ya kile ambacho Roho wa Mungu anatamani ukijue au ukifahamu. Nimeona mimi nisimame zaidi kwenye neno la Yohana Mtakatifu kwa siku ya leo, mlango ule wa kwanza mstari wa 14, na nitajikita zaidi kwenye ufafanuzi wa ule mstari wa 14. Nia yangu ni mafafanuzi ya Mungu kupitia ujumbe aliyoutoa wa maombi wa Efeso 3 mstari wa 20 linalosema, na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani mwetu. Nami nimekuwa nikitafuta kujua hiyo nguvu inayoweza kufanya mambo makubwa ni nguvu ipi? Nami nikaipata hiyo nguvu, tukaanza kuichambua hiyo nguvu kwenye neno hili la Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari huu wa kwanza mpaka ule wa 14. Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mstari ule wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa juma hili ambalo nimepewa kunena au kufundisha kwenye sehemu ya mfungo huu wa siku 40, nilijaribu sana au nimejaribu kusimama kutafuta kujua ni kitu gani ambacho kimebebwa na neno la Mungu. Je, neno la Mungu ni nini? Na tulipokuwa tunapata ufafanuzi, tulipewa ufafanuzi kwa njia ili neno la Yohana mlango wa kwanza mpaka ule wa 14. Lakini unaona kwamba niliruka mstari wa 6 Na mingine yote nikaenda kusoma ule wa 14 peke yake kuonyesha nini ninachotamani ukifahamu au nikukumbushe yale ambayo tuliyapitia kwa muda wa siku zote 6 ambazo nilikuwa nimesimama hapa mbele yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe uliyekuwepo na kutumia wewe kumkumbusha jirani yako ambaye hakuwepo kwa siku zote 6 ambazo tumekuwa tukijifunza. Kikubwa ambacho nimetaka kukitafuta ni uweza. Tunatafuta uweza wa Mungu ndani ya mtu kupitia neno lake, ndicho kipengele ambacho tumeendelea kukichambua kila kunapoitwa leo. Lakini mwanzoni kabisa, kabla ya kufikia kujifunza hiki kipengele cha uweza wa Mungu ndani ya mtu kupitia neno la Mungu, tuliona neno la Mungu ndani yake limebeba nini, limekaa katika sura gani. Tukakuta kwamba kuna namna tatu au kuna sura tatu tulizoziona ambalo neno linapotumwa ndani ya mtu linakaa kwa namna hiyo. Tulijifunza kwamba nguvu ya neno ndani ya mtu katika sura ya nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, tukiongozwa na neno la Yeremia 23 ule mstari wa 29. Lakini vile vile tulilipitia neno hili la Mungu kama moto, tena si moto wa kawaida, Biblia inauita moto lao, sawa sawa na Ibrania 12:29 na Isaya 33 mstari wa 14 na Kumbukumbu mlango wa 4 mstari wa 24. Lakini tulirudi tena kwenye Yeremia 23:29. Mwisho tukaangalia neno la Mungu katika sura ya upanga ukatao kuwili, sawa sawa na Ibrania 4:12 na Ufunuo 19 mstari wa 15 pamoja na Zakaria mstari ule wa Zakaria 9 mstari ule wa 13. Nia yangu napita hapa kwa haraka haraka kwa sababu nataka kwenda kusimama mahali tulipojikita zaidi wakati tunaendelea kujifunza. Tulipoingia sasa kwenye uweza wa Mungu ndani ya mtu kupitia neno lake, tukakuta mambo yafuatayo ambayo nitayazungumza kwa kina ikiwezekana. Tulikuta kwamba neno linaweza kuumba, na hata wakati mwingine neno la Mungu lina uwezo wa kubomoa kile ilichokiumba. Neno la Mungu linaua, tena neno la Mungu laweza uisha. Tukaona tena neno la Mungu linajeruhi, tena hilo hilo neno la Mungu laweza kuinua na tena linaweza kuangusha. Tulijaribu kupitia mistari mingi ya Biblia ili tupate kujifunza vitu vingi katika hivyo na kutaka kuthibitisha ya kwamba neno la Mungu namna linavyoweza kuua na namna linavyoweza kuisha, namna linavyoweza kujeruhi na namna linavyoweza kuponya. Mimi asubuhi hii nataka tuliangalie neno la Mungu katika sura ifuatayo. Nataka tuliangalie neno la Mungu katika hatua nyingine. Wapendwa mnaotufuatilia katika fundisho hili tangia tulipoanza, tumeona ya kwamba neno la Mungu si neno la mzaha. Ni neno ambalo Mungu mwenyewe amelipima kwa vipimo ambavyo ni vya kwake yeye mwenyewe kama alivyoona kulipima hilo neno lake. Lakini si tu kwamba neno la Mungu limepimwa, bali neno la Mungu limehakikishwa. Yeye aliyelitoa hilo neno lake amelihakikisha. Na kama neno la Mungu limehakikishwa, basi kile kitakachosemwa na neno la Mungu ndicho kitakachokuwa, kwa sababu neno la Mungu limefanya nini? Limehakikishwa. Sio hivyo tu, tuliona kwamba neno la Mungu vile vile limethibitishwa. Neno la Mungu na lenyewe limethibitishwa. Kuhakikishwa na kuthibitishwa ni vitu viwili tofauti katika muundo wa mafundisho tuliokuwa tunayapitia. Lakini tuliona vile vile ya kwamba neno la Mungu kama neno la Mungu ndilo pekee ambalo limebeba ahadi yake. Ndilo neno pekee lililobeba ahadi yake. Lakini kingine tulichokiona kwenye juma hili ambalo linaishia leo, Tuliona kwamba neno la Mungu linajitosheleza. Alihitaji kuongezewa kitu chochote wala alihitaji kupunguzwa. Lilivyotumwa linajitosheleza, linafanya sawasawa na lilivyo. Alihitaji kuongezewa kitu chochote na mwanadamu, kwa maana kile ambacho kimekusudiwa kifanyike kwa njia ya neno chenyewe, neno limelibeba jambo hilo katika utoshelevu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine cha mwisho tulichokiona, neno la Mungu linajitegemea. Alihitaji vile vile kusaidiwa na mtu, lenyewe linajitegemea. Tulianza mafafanuzi kwa kusoma maandiko yafuatayo, nami nataka kule kwenye screen tuanze kusoma sasa Mwanzo, Mithali 30 mstari wa 5 hadi ule wa 6. Mwanzo 30 mstari wa 5 hadi ule wa 6. Na wewe unayetufuatilia vile vile weka kumbukumbu kwenye Zaburi ya 12 mstari wa 6. Tutajaribu kuyasoma yote hayo, alafu tutapata ufafanuzi mfupi sana na tutakuwa tumemaliza ibada yetu ya asubuhi. Methali 30 mstari wa 5 hadi ule wa 6, neno linasemaje? Ukitazama kwenye screen kwenye ubao wetu utakuta kwamba neno linasema kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u mwongo. Lakini ukienda kusoma kwenye Zaburi ya 12 mstari wa 6, kuna kitu kingine cha tofauti tunachokipata katika neno la Zaburi ya 12 mstari wa 6. Utaona pale linasema maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Kwa hiyo kabla ya kulituma neno, kabla ya kulielekeza neno likafanye sawasawa na alivyolituma, Mungu mwenyewe amelipitisha hilo neno lake katika tanuru la moto kuhakikisha kwamba kile kinachotoka mara baada ya kupitishwa kwenye tanuru la moto ndicho ambacho yeye Mungu atakisimamia. Kwa maana nyingine ni kitu kilicho safi, kisichokuwa na mapungufu wala kasoro yoyote. Hivyo Mungu anapolituma neno lake anategemea ya kwamba litafanya sawasawa na yale makusudi aliyolituma kwalo. Hakuna mwanadamu anayeruhusiwa kuongeza kitu chochote juu ya neno la Mungu, kwa maana tayari kupitia yeye mwenyewe neno hilo amelipima, neno hilo amelihakikisha, neno hilo amelithibitisha katika ulimwengu wa roho. Alafu zaidi sana neno hilo limebeba ahadi yake, alafu linajitosheleza. Kwa hiyo kama neno la Mungu limebeba ahadi ya Mungu, ahadi ya Mungu haiwezi kumjilia mtu ikiwa na mapungufu, bali ile ahadi ambayo Mungu ametamka kupitia neno ni lazima itakuja na utoshelevu ule ule kulingana na namna yeye alivyotamka, na wala sio kama mwanadamu anavyokutamkia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliona kwenye Samueli wa pili mlango wa 22 mstari ule wa 31 kitu kingine pale ambacho kidogo ni tofauti, na mimi nataka kukueleza kwa haraka haraka kwa sababu sitaki hata kukupotezea muda, ili kama unataka kutafuta kujua nguvu iliyoko katika neno basi hudhuria kwenye wiki hii, kwa maana ndipo tunaanza kulijaribu neno lilivyobeba makusudi ya Mungu. Samueli wa pili mlango wa 22 mstari wa 31, tafadhali watuwekee tena. Linafanania kama lile ambalo tulilisoma kule, lakini nataka kulisisitiza kwa namna nyingine. Mungu njia yake ni kamilifu. Ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao ya wote wanaomkimbilia. Nataka mimi nisimame zaidi na Mungu njia yake ni kamilifu, isiyokuwa na mapungufu. Kwa hiyo kama amekuahidi kitu, kama ametamka jambo kwa ajili ya mtu, kama vile alivyotamka dunia ikapata kuwepo, kama vile alivyotenga usiku na mchana, Kama vile alivyomfinyanga mwanadamu na hatimaye akapuliza pumzi puani, mwanadamu akafanyika kuwa nafsi hai. Basi Mungu huyo huyo, neno lolote linalotoka kwenye kinywa chake, yeye Mungu amelihakikisha, yeye Mungu amelithibitisha, halafu amelibebesha hilo neno ahadi kutoka kwake. Nini tunachojifunza hapa ni kwamba hakuna kingine chenye kuyabeba maisha ya mwanadamu zaidi ya neno la Mungu. Ndicho tunachotafuta kujifunza. Kwa hiyo maana yake maisha yako, pamoja na kwamba hujajua, ila unapaswa ujue maisha yako yamekamatwa na neno la Mungu. Maisha yako yanadhibitiwa na neno la Mungu. Umeamka asubuhi ndio, lakini nataka nikuambie kwamba kilichokufanya ukaamka asubuhi sio kitu kingine, ni Mungu anayeliangalia neno lake ili apate kulithibitisha. Hilo neno lake analiangalia kwa nani? Neno lake aliangalii kwa mnyama, bali neno lake analiangalia kwa mwanadamu. Analitazama kwa yeye aliyemuumba na kumfanya kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa hakuna kingine, jicho la Mungu alielekei katika dunia, linakuelekea wewe. Kwa hiyo ninataka kukuambia kwamba hakuna mtu anaweza akaelezea namna alivyolala na namna alivyoamka. Ukielezea ni uongo. Ninachojua ni mimi ni kwamba ulipopumzika pale kitandani, usingizi ulikujia ukalala. Kilichokuamsha asubuhi, hata na wewe ukiulizwa huwezi kuelezea kwamba ni jogoo aliyewika akakuamsha. Hapana, bali kuna nguvu usiyoijua inakotokea, nguvu ambayo imemilikiwa na neno la Mungu ilikufanya asubuhi ukashtuka, unaamshwa na unapojicheki unakuta kwamba una nguvu za kuweza kutembea. Wengine walilala wakashindwa kuamka, wengine walilala wakashikiwa na tatizo kwenye usingizi. Sio kwamba wao walikuwa hawako pamoja na neno, lakini kuna namna ambavyo ndivyo ahadi ya Mungu ilivyokuwa imesimama nao katika ulimwengu wa roho, na hatimaye matokeo yakawa kama ambavyo yamekuwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini nimejaribu kufundisha ya kwamba neno la Mungu linajaribiwa. Linajaribiwa na nani? Ametoa kipaumbele cha kujaribiwa kwa neno lake na watu wawili. Neno lake linajaribiwa na mtu, na neno lake ameliweka linajaribiwa na ibilisi mwenyewe. Adui amepewa kukujaribu kwa njia ya lile neno ambalo limekufanya wewe ukapata kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe binafsi unaweza ukajijaribu kwa njia ya neno ambalo limeyabeba maisha yako katika ulimwengu wa roho. Naomba mtu mmoja atakayesema amina. Zaburi ya 19 mstari wa 7 linasemaje? Zaburi ya 19 mstari wa 7 linasemaje? Zaburi ya 19 mstari wa 7, neno la Mungu linasemaje? Biblia inasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, umtia mjinga hekima. Unajua neno la Mungu alimtafuti mtu mjanja. Mara nyingi neno la Mungu linatafuta mtu ambaye ni mjinga, mtu ambaye anataka kujifunza kila kunapoitwa leo. Kwa nini? Namna ulivyolipokea neno la Mungu jana sivyo linavyotegemea kutenda kwa siku hii ya leo. Lilivyofanya kazi jana ni tofauti na hilo kazi litakavyofanya kazi leo. Kwa lile neno lililobeba maisha yako, kila kunapoitwa leo linabadilika kutokana na mwenendo wa mtu. Kwa linakuwa jipya kila kunapoitwa leo, kwa sababu nilivyokuwa jana, nisikilize kwa makini hapo, itakusaidia. Nilivyokuwa jana sivyo nilivyo leo. Kwa hiyo kila siku kunaitwa leo, Mungu anatupeleka na umri unavyokwenda. Neno lako linatembea pamoja nasi wewe unayelala, neno lake linatembea pamoja nasi kulingana na muda unavyokwenda. Neno analoliishi mtoto sio neno analoliishi mtu mzima. Amen. Kwa kuna namna tofauti tofauti Mungu alivyoliweka. Kwa unaweza ukawa ni mtu mzima, maadamu ulikuwa hujui taratibu za neno, ukaishi na neno la mtoto, wakati sasa unatakiwa uishi na neno la mtu mzima kulingana na umri ulio nao.
Amen. Tunategemea yeye anayeliishi neno la Mungu katika hali ya utu uzima. Kuna hekima ya kimungu iliyobebwa na lile neno la Mungu. Kwa hiyo maelezo nitakayokuwa nayasikia kutoka kwako ni maelezo tofauti nitakayopata kwa mtoto ambaye yuko kwenye darasa la kipaimara. Mtoto wa kipaimara anaweza akayaishi maneno ya Mungu kwa njia ya kuyakremu, kwa njia ya kuyakariri. Lakini sisi tulio watu wazima hatuyaishi maneno ya Mungu kwa njia ya kuyakariri, bali neno la Mungu ili lipate kutembea na wewe kisawasawa, inabidi tuliishi kama lilivyo. Na namna pekee ya neno la Mungu kufanya sawasawa na ahadi ya Mungu ilivyokuja kwetu, ni lazima tuliishi hilo neno kwa namna lilivyo. Hebu niambie amina, nikueleze kitu cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulipoanza kujadili kwa habari ya nguvu hii iliyobebwa na neno, nguvu hii imebebwa na neno ambaye ni Mungu mwenyewe, lakini nguvu hiyo hiyo ya neno amembebesha mwingine anayeitwa mwanadamu. Kwa hiyo neno limekamatwa na watu wawili tu. Neno liko kwa Mungu na neno linapaswa liwe kwa mtu au liwepo kwa mtu. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukamwambia shetani kwamba ana neno, hana neno lolote la kutuambia, ila sisi tuna neno la kumwambia. Sijui kama naeleweka hapo. Tuna neno la kumwambia, na ndio maana unakuta kwamba neno lolote litakalotoka kwa mwanadamu, kama limetoka akijua, hilo neno linaishi, hilo neno linasimama kama lilivyotoka katika kinywa cha mwanadamu. Na hata kama adui anataka kutupotosha, hatupotoshi yeye kama yeye kwa jinsi alivyo, bali ni lazima aje atulagai sisi ili tuseme kile anachokitaka yeye. Kwa hiyo utagundua ya kwamba pale mwanzoni shetani akiwa kwa sura ya nyoka alimfuata mwanamke pale bustanini, na alipomfuata mwanamke pale bustanini, alichotumia ni namna ya kuliharibu lile neno alilokuwa amelibeba, au Adamu alilokuwa amelibeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si nyoka aliyesema neno, bali alimshauri Eva akalibadili lile neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo sio adui, sio shetani anayefanya kuyabadilisha maneno ya Mungu ambayo yamesimama nasi katika ulimwengu wa roho, bali yeye kazi yake ni kutumia hila na udanganyifu, kama neno linavyosema kwamba yeye ni mwongo, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajitamkia neno tofauti na lile ambalo tayari lilikwisha kusimamishwa kwa ajili yako. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo maisha yangu nayaweza nikayaendesha kwa neno lililotoka kwenye kinywa changu. Najua hakuna atakayesema amina. Maisha yangu ninaweza nikayaendesha, ninaweza nikaishi kwa neno lililotoka kwenye kinywa changu. Kwa hiyo ninaweza nikaishinda dhambi kwa njia ya neno lililotoka kwenye kinywa changu. Ninaweza nikaendelea nikafikia mahali pazuri kutokana na neno lililotoka katika kinywa changu, ili mradi tu lile neno nimeamua kulifanya kuwa ndio taa ya kuniongoza na kunifikisha pale ninapotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nimepania aina fulani ya maisha nitakayoyaishi, kama nimeamua kusoma mpaka niitwe profesa, hapa hatuhitaji kukaa na kunena kwa lugha, hatuhitaji kuomba. Maadamu yeye alishaachilia neno la kwake la uumbaji juu yetu, basi haya mengine nayo ametupa kuyasema na yafanyike kuwa ni ya kwetu kama tulivyotamka. Kwa hiyo maisha yako yanaweza yakaendeshwa na neno lililotoka kwenye kinywa chako mwenyewe. Uharibifu wa mtu vile vile unaweza ukasababishwa na neno lililotoka kwenye kinywa chake mwenyewe. Ikiwa unajitamkia maneno ambayo ni negative, basi kwa vyovyote vile maisha yako yatabebwa na yale maneno negative uliyokuwa unajitamkia. Ikiwa unasema mimi jambo hili siwezi, jambo hili siwezi, umezoea kuyanena maneno hayo, basi maneno hayo yanaweza yakasimama na wewe kwa kiwango ambacho yatayafanya maisha yako yawe hivyo ulivyokuwa unajitamkia. Jina la Bwana libarikiwe.
Ukisema siwezi, maana yake ni kwamba lile neno linasimama na wewe katika ulimwengu wa roho, kwa maana limetamkwa na muhusika ambaye anapaswa alibebe neno. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia, kwa nini tunajifunza hapa? Yako mengi ambayo tumejitamkia sisi, na wakati mwingine yamealemaza maisha yetu, yameyakamata maisha yetu. Kwa hiyo unakuta kuishi kwangu kwa jinsi nilivyo ni matokeo ya matamko yaliyotoka kwenye kinywa changu. Maisha ninayoyaishi kwa sasa, udhaifu nilionao, ugonjwa nilionao. Maana kuna watu ambao kabisa utamsikia akisema pressure ni ya kwetu. Basi jinsi unavyoendelea kusema pressure hii ni ya kwetu, ugonjwa huu ni wa kwetu, alikufa babu kwa ugonjwa huu, alikufa bibi kwa ugonjwa huu, sukari hii ni ya kwetu, basi tatizo lile kwa sababu unajitamkia wewe linakuwa ni la kwako, kwa sababu tayari umepewa na wewe mamlaka na Mungu mwenyewe ya kujitamkia neno na neno likawa sawasawa na ulivyojitamkia. Sema amina. Kwa hiyo kumbe kuna vitu ambavyo wala hatuhitaji kwenda kukaa kwenye maombi kuviomba, bali vimewekwa chini ya mamlaka ya mwanadamu, chini ya mamlaka ya mwanadamu. Kwa hiyo yeye Mungu akiwa ni mtawala wa mbinguni, duniani na hata kule kuzimu, basi yeye aliye mwanadamu amewekwa duniani na mamlaka yote, amewekwa duniani na mamlaka yote, na wala hutaona mahali ambapo Mungu alikusha kuyanyang'anya ile madaraka aliyompa mwanadamu. Kwa hiyo chochote nitakachokisema hapa duniani, kina sehemu ya maisha yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako muulize, umejitamkia mangapi mazuri wewe? Sasa tumejifunza mambo mengi sana katika hili eneo, na mimi nataka nifupishe kwa kuambia kwamba sasa tumefikia mahali ambapo tunatafuta ni maeneo gani ambayo mwanadamu atakuwa amejikosesha ili tupate kufanya matengenezo. Kwa tunaanza juma la matengenezo katika yale maeneo tuliyokosea. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliyechelewa kuolewa akajitamkia maneno mazito. Kuna mtu ambaye amekaa kwenye ndoa miaka 3, 4, 5 hajapata mtoto, akaanza kujitamkia maneno mazito. Nataka nikwambie hivi, kuna namna ya kukaa mbele za Mungu alafu unatengeneza tena neno jipya, unaumba kiumbe ndani yako, unaumba kitu ndani yako, unaumba biashara ndani yako, unajitamkia utajiri, na hatimaye tutakapokuongoza namna ambavyo neno la Mungu lina tabia ya kusimamia kile ulichokisema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo nimesema nisimamie mambo machache yatakayo kusaidia. Naomba mwisho kabisa nimalize na Isaya 55 mstari wa 11. Isaya 55 mstari ule wa 11. Isaya 55 mstari wa 11 ni neno ambalo watu wengi sana wamelikariri. Biblia inasema hivi: ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma kwalo. Asubuhi ya leo nimalize na neno la Mathayo 8. Mathayo 8 mstari wa 8 mpaka 13. Sasa nakamilisha kwa kukueleza uweza wa nguvu za Mungu ndani ya mtu kupitia neno. Uweza wa nguvu za Mungu ndani ya mtu kupitia neno. Mathayo 8 mstari wa 8 hadi ule wa 13, tunakutana na habari za mtu mmoja ambaye anaitwa Akida. Naomba tusome kama lilivyoandikwa. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini, napenda sana hilo neno, lakini anayeambiwa ni mwanadamu anayeitwa Yesu, yuko katika mwili, na huyu aliyemfuata kutaka msaada kwake hakumfuata kama si mwanadamu mwenzake, Amemfuata kama mwanadamu mwenzake. Alipofika mbele ya macho yake kuna kitu alichoshuhudiwa. Anasema yule akida akamjua akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Sihitaji umfikie mgonjwa yule aliyeko kule ndani ya nyumba yangu. Mimi ninachotaka kutoka kwako, sema neno tu. Lile neno limejawa na utoshelevu. Najua wewe ukisema neno, wewe you are a master. Ukishasema neno, hilo neno lako litakuwa ndilo. Ndio maana tunawekewa mfano huu wa akida, kwa sababu akida ni kama askari. Hebu twende. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, hilo ni neno, huenda. Na huyu njoo, hilo ni neno, huja. Na mtumwa wangu fanya hivi, ufanya. Endelea. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nini alichoona? Ni nguvu iliyoko ndani ya yule anayezungumza naye. Ni kama cheo fulani alichokiona kwamba huyu niliyemwendea nilikuwa namwendea kama mtu wa kawaida, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho cheo alichonacho kwangu wala siruhusiwi kufika pale alipo. Kama ambavyo jeshini ilivyo, wale wamegawana namna kwa vyeo, kwamba huwezi kuingia kwa jenerali kwa hivi hivi wewe ambaye ni sergeant. Amen, amen. Lazima zile taratibu zifuatwe. Kwa hiyo na yeye alipofika pale, alichokiona ni ukuu alionao huyu mtu. Akamwambia, sasa mimi sitaki tena ufike kwenye malango ya nyumba yangu, wewe sema neno tu. Kwa maana na mimi huwa natoa maagizo, na yale maagizo ninayoyatoa huwa yanatekelezwa na wale ninaowaagiza. Kwa hiyo ninajua likitoka neno kutoka katika kinywa chako, huyu bwana alikuwa anajua nguvu iliyoko katika neno, alikuwa anaifahamu mamlaka iliyoko katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndivyo ilivyo ya kwamba neno linapotoka kwa mtu yoyote yule anayejitambua ni lazima litoe matokeo. Kwa sababu gani? Nimekuambia kule mwanzoni kwamba neno lenyewe limepimwa, limehakikishwa, linajitosheleza, limebeba ahadi za Mungu, alafu linajitegemea. Kwa hiyo hatuna sababu sisi wa Kristo kuwa na shaka juu ya neno. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tumepewa neema na Mungu mwenyewe ya kuchagua kipi tuseme, kipi tujisemee na kipi ambacho haturuhusu kujisemea. Mimi kwangu kushindwa ni mwiko. Kabla sijaijua neema hii, kushindwa nilikuwa ni mshindwa, lakini mara baada ya kuijua neema iliyoko katika Kristo Yesu, mimi kushindwa ni mwiko. Hakuna jambo lolote ambalo ninalianzisha linaishia njiani. Kwa sababu gani? Kabla ya kulianza hilo jambo ni lazima niwe na neno linalokwenda kulisimamisha hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata wenzetu ambao walikuwa wanatuelezea habari za Benki ya Maendeleo, utakuta kwamba Benki ya Maendeleo wana neno lao ambalo limesimamisha ile benki. Yaani wakiliangalia hivi linawapa matumaini ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Waluteri nao wana neno wanalolitazama ambalo ndilo neno kuu la leo. Wanajiona tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Yaani wao ndilo neno walilosimama. Ukimhubiria Mluteri ukafikia mahali ukamwambia sasa nataka kukuongoza sala ya toba, anakimbilia kwenye huu mstari ambao unajua mpendwa, ninaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo ya sheria. Nini? Ni neno ambalo limesimama kama kiongozi na dira juu ya maisha ya Mluteri. Jina la Bwana libarikiwe. Ninachotaka kukuambia sasa, karibu tumalizie hili juma ambalo ni la matengenezo. Pale ambapo ulijitamkia maneno ambayo yametengeneza maisha yako yakawa ya hovyo, basi karibu tuyaondoe yale uliyojitamkia, tutengeneze maneno mengine mapya ambayo yatakuwa yamepimwa, yamehakikishwa, yanajitosheleza, alafu yamebeba ahadi za Mungu. Naomba simama kwa miguu yako miwili nimshukuru Mungu.
Mungu, asante kwa sababu umehusika nasi katika kila hatua. Hatua tulizo nazo zimetoka kwako, kwa maana ni wewe unasema wazi ya kwamba neno lako ni nuru ya kutuangazia miguu yetu. Ni wewe e Bwana uliyesema hakika hutakiangalia kingine, bali utaliangalia neno lililotoka katika kinywa chako. Wewe uliyetupa kuja mbele za uso wako ili kulicha jina lako, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya nafasi hii uliyotupa, zaidi sana ya kuanza mafafanuzi ya kutupa kile kilichobebwa na neno lako. Ni nguvu gani unayoitegemea kuiachilia kwetu e Bwana? Umekwisha kujiandaa tayari kwa ajili ya kila aliyejinenea maneno ambayo ni manyonge na madhaifu, e Mungu, apate kuyafuta na hatimaye kujitamkia maneno ambayo yanaweza yakawa dira ya maisha yake kwa njia ya upya kabisa katika jina la Yesu. Sante Bwana kwamba kwa asubuhi hii umependezwa haya machache tukayapate kuyaweka masikioni mwa watoto wako katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Basi naomba ukae tu. Najua kuna maombezi kwa wale ambao watatamani. Basi wakati nimeambiwa kwamba ni utaratibu lazima pale mwishoni tuombe. Na wakati tunaomba, wale ambao hawana bahasha kwa ajili ya sadaka maalum ya fungu la 10, basi wazee wa kanisa nao watakuwa wanahusika kupita na hizo bahasha, ili kile cha kwako ulichomletea Mungu kama sehemu ya 10 ukiweke ndani ya bahasha hiyo. Naomba tusimame wote tupate kuzungumza na huyu Mungu, nipate kuomba kwa namna ambavyo Mungu atanipa kukuombea. Ingawaje nilitamani sana baada ya watu kufahamu kile ninachofundisha niombe, kwa maana tangia mwaka huu ulipoanza na mimi kufundishwa kwa habari ya nguvu iliyoko katika neno, nimeona mambo ya kustaajabisha Mungu akiyafanya. Situmii muda mrefu kukemea kama zamani, situmii muda mrefu kumwombea mtu kama zamani, bali natamka neno na lile neno linakuwa. Natamka neno nalo lile neno linakuwa. Kabla sijaja hapa, kuna mahali tulipokuwepo na alikuwepo mtu mmoja ambaye figo zake zilikuwa zimeshaharibika, na alikuja akiwa na majuto na machozi mengi, lakini nilimwambia hiyo lugha ni lugha iliyotoka kwa madaktari na vyombo vyao. Nini Mungu anachokuwazia? Nilichomwambia ni nini Mungu anachokuwazia. Mungu hapendi kukutesa wala kukuumiza. Kwa hiyo huo ni uongo wa shetani. Nilitamka neno nikamwambia nenda tena kapime kama lile tatizo utakuwa nalo. Alienda, tukiwa pale bado tunaendelea kufundisha na kuhubiri neno la Mungu, alirudi na vyeti kwamba zile figo ni safi, hazina tatizo lolote lile. Ninaweza nikakwambia kwamba shetani wa sasa anatumia kinywa chako kujinenea maneno ambayo yatakufanya uwe sawasawa na ulivyojinenea. Mungu wa sasa ambaye ndiye yule jana na leo na hata milele, bado analiangalia lile lile neno lake ili apate kulithibitisha. Ikiwa tangazo la msamaha linatoka kwa Mungu kwa ajili yako, basi siku zote tangazo la msamaha huwa linaambatana na uponyaji. Ndivyo Mungu alivyo. Anasema kwenye Zaburi ya 107 mstari ule wa 20 kwamba ulituma neno lake uwaponya, alafu uwatoa kutoka katika maangamizi yao. Ni saa ya Bwana anatafuta kujitukuza kupitia neno lake. Ndicho kitu nilichokiona. Kwa hiyo hata walio paralyze tumezungumza neno tukaona wakisimama. Sio kwamba tuna kitu cha ziada sana, lakini kumbe nilichogundua ni kwamba Mungu hayuko kunitazama mimi, bali analiangalia neno lake apate kulitimiliza. Basi sisi tunaenda kuomba kwamba yale ambayo yote uliojitamkia, 2022 ambao unaona kwamba hayakustahili ujitamkie, basi Mungu, haya ninayafuta, nipe mapya kwa ajili nitakayoyatamka kwa ajili ya maisha yangu kwa ajili ya 2023. Wakati wengine wanasema maisha ni magumu, na ukaingia kwenye huo mkumbo wa kusema kwa kweli maisha magumu, ondoa hilo neno maisha magumu, mwambie tu Bwana ni mepesi katika yeye akutiaye nguvu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wimbo wa kuabudu, tuingie kwenye maombi mara moja. Kifupi tu.
Wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana utuponyaye, utuponyaye. Wewe ni Bwana, wewe ni ponyaji, ulituma neno, ulituma lako, lako. Wewe ni Bwana ponyaji, Yesu, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno, ulituma lako. Wewe ni Bwana, Bwana ponyaji, Yesu, wewe ni Bwana, ni Bwana, wewe ni Bwana ponyaji, Bwana ulituma neno, neno lako, lako. Wewe ni Bwana ponyaji.
Nitakuongoza maombi, nitaomba hapa, alafu wewe mwenyewe utatamka maneno kuyafuta yale ambayo unahisi kwamba uliyatamka na yenyewe yako katika ulimwengu wa roho, tukiitumia damu ya Yesu ituwezeshaye kufuta na kubatilisha chochote kile ambacho kinawezekana kilikuwa kimeinuliwa na vinywa vyetu ambacho ni kinyume na matakwa ya Mungu. Hebu sema maneno ya Bwana, wewe ndiye Mungu, wala hapana mwingine aliye zaidi yako. Wewe uliyetamka neno nalo likawa. Wewe ulithibitishaye neno lako lililobeba ahadi yako juu ya mwanadamu, niko mbele yako kukushukuru kwa ajili ya kunikumbusha kwa habari ya neno lako. Nimetambua ya kwamba neno lilipotoka kwako uliliachilia juu ya mwanadamu, ukampa mwanadamu uwezo wa kujitamkia neno nalo likawa. Tazama leo nasimama mbele yako kwa yale yote maneno madhaifu, maneno manyonge, maneno yasiyostahili niliyojitamkia kabla ya kuingia kwa 2023, na kwa maneno hayo yakayashika maisha yangu yakawa kama yalivyo. Leo hii naitumia damu yako kubatilisha kile nilichokijitamkia kwa kinywa changu ambacho kimekuwa sehemu ya kuyashika maisha yangu. Nilipotamka kwamba siwezi, hilo neno limesimama nami katika ulimwengu wa roho. Kila ninachojitahidi kukifanya kinashindikana. Kumbe ni matokeo ya hilo neno lililosimama nami ambalo lilitoka Katika kinywa changu leo hii, kwa neema hii ulionipa kutambua nguvu iliyoko katika neno lako, natumia damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani kuyafuta yale yote niliyojitamkia ambayo yamefanyika kuwa sehemu ya kuyabeba maisha yangu. Leo hii nayafuta, leo hii nayabatilisha kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Dakika moja, nenda jikumbushe yapi uliojitamkia, yapi ulioyanena. Mwingine alisema kwamba kama ndoa yenyewe ndio hii, hakuna sababu ya kuishi katika ndoa hii. Rudi tena mbele za Mungu kumwambia Bwana, hukunipa huyu mume, hukunipa huyu mke kwa bahati mbaya, liko kusudi na shauri lako. Hivyo naingilia kati kufuta lile neno, kulifuta lile neno nililolitamka juu ya ndoa yangu. Wewe uliyetamka neno kwenye biashara yako kwamba wateja kwa sasa hawapo, biashara imekuwa ni ngumu, mwambie Bwana, hukunipa mimi hii biashara ili nidhalilike, ili niaibike, bali e Bwana, kuna uwezekano yako maneno yaliyosimama juu ya hiyo biashara, inawezekana ni maneno yaliyoinuliwa na wanadamu wengine ili kuzuia, Baba wa rehema, nisifanikiwe. Nasimama na damu yako Yesu kufutilia mbali kila neno moja moja lililotamkwa na wengine kwa ajili yangu, kila neno moja moja nililojitamkia lisilokuwa la kwako e Bwana, likawa sehemu ya kuyabeba maisha yangu. Naita nuru yako ikapate kuniangazia, nione kule ninakoelekea katika jina la Yesu. Naita amani yako ikapate kusimama kwenye ndoa, naita furaha yako ikapate kusimama kwenye familia. Naomba e Bwana, huzuni iliyoko ndani ya moyo wangu ikapate kuniondoka sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, alafu ukipiga piga makofi mengi kwa Bwana Yesu kwamba.